Yeah, yeah. Domo zege, domo zege, domo zege, domo. Kuna muda unakuta ameketi anajiliwaza jinsi ya kujeleza, anashindwa nakiona tu anacheka cheka, anacheka kama taira, kama taira. E domo zege, domo zege, domo zege,
Ah, blaza.
domo.
Ah, blaza. Yaani unajua blaza, kuna vitu vinaumiza sana moyo ujue. Unajua yaani nilichokileta hapa, unampata yule dogo fulani yule anaitwa dogo Malaki yule pale yule.
Si dogo unaona pembeni hivi.
Yule dogo ana mambo fulani ya ajabu sana. Nilimpa mchongo akanitongozee mtoto wa kike, umenielewa? Akataka hadi pesa nikampa blaza, kala hela zangu zote kalamba bro. Yaani kweli unaona inaingia akilini kweli hiyo bro?
Dogo namjua, dogo bwana mshamba, dogo bwana kolo. Eh? Ah! Yaani dogo ndo anakufanya mazingira kama haya.
Sasa mimi ninachotaka blaza, ukamshenyete yule jamaa. Mimi nataka ukamshenyete yule jamaa, yaani ukampapue bapo, kwa sababu mimi nakuaminia wewe bro.
Nimekuelewa mdogo wangu. Nimekuelewa. Kwa hiyo unataka kukuletea chokochoko uongo? Hii nani? Aje naye nani? Eh? Anasahau. Unanijua. Mazoezi ninayofanya sio nafanya tu mradi mradi. Nitakachoenda kumfanya. Mungu shahidi na viumbe vyote vinavyozunguka hii dunia. Naenda kumharibu, haiwezekani. Anakula mpaka pesa zako. Unamtafutia yeye pesa? Eh? Unamtafutia yeye pesa? Sasa basi. Sasa basi, nakuahidi kitu kimoja. Nitakachokwenda kumfanya.
Kwa hiyo blaza, yani ni kila kitu na imani kitakuwa fresh.
Wewe ndugu wangu nimalizie malizie hii kazi kwa zamani inanisumbua sana leo.
Sasa blaza, fresh basi nishakuwa na amani kwa sababu nategemea.
Mwendo sinifanye
Imeisha mdogo wangu.
Poa basi mida.
kama mina chase, maisha kuna naye juta kuiwezi, tajuta ukipima kuieleza. Mwendo sinifanye kama mina chase, maisha kuna naye juta kuiwezi, tajuta ukipima kuieleza. Enda mbele usione nyuma utaona giza, kupata na kukosa kwangu ni miujiza. Kila mtu anaona ndege ndo ana visa, kupata na kukosa kwangu ni miujiza. Mwendo sinifanye kama mina chase, maisha kuna naye juta kuiwezi, tajuta ukipima kuieleza. Mwendo sinifanye kama mina chase, maisha.
Ehe, nilikuwa nakutafuta kitambo sana yani. Ah! Afu una tabia mbaya sana wewe.
Tabia gani hiyo?
Wewe huoni tabia mbaya ulionifanyia mimi? Ha? Ina maana siku ile kweli wewe hakunifanyia vile unaondoka. Afu mimi nimekuandalia vitu vizuri nyumbani, nilikwambia kuna chips. Hatimaye mpaka leo sasa chips zipo tu nyumbani zimeharibika, hamna hata mtu anayekula.
Tuseme zile chips bado tu hujala. Kwa nini hujala?
Kwa sababu wewe mwenyewe unanijua, nilikwambia mimi sili chips, mimi huu mwili wa mihogo. Nakula mihogo.
Na mimi ulichonifanyia nimependa. Kumbe yeye na yule marafiki, si ndio hivyo? Ami mmeona mwepesi sana.
Kuna kitu nataka nikwambie, moyoni na dugudugu, acha sela nikumwagie, ili na milo itulie. Ili na milo itulie. Najua sawa maumivu nayopata hayana dawa.
Yule ndogo ananiambia dogo yule.
Kidole kimoja hakivunji.
Angalia kabisa, mwangalie. Yaani hata pesha hana kabisa yani. Ah, mimi yule yaani yule leo. Afe kipa afe beki. Lazima nikamuonyeshe. Lazima nikamuonyeshe, haiwezekani ndogo janja kiasi kwa napata tabu kwa ajili ya mtu mmoja bwana. Eh, nani? Yule lazima nikamuonyeshe leo.
Lakini sikia, unajua mimi nakupenda. Licha ya kukupenda, unataka uheshimu wanaume wanaovaa suruali za vitambaa, mara nyingi wana heshima sana.
Mbona wengine wanavaga lakini hawanaga heshima?
Unajua mimi nakupenda wewe tu.
Mtaamini.
Wewe vipi boy wewe? Wewe vipi chama chukulia poa nini wewe?
Shemu wako nani?
Afu wewe mwanzo
Hivi unanichukuliaje? Hivi unakuja na lipo. Unaelewa maana mapenzi wewe?
Mapenzi gani? Ha?
Hivi brother unanichukuliaje?
Nakuchukuliaje vipi boy?
Nini sasa?
Vipi?
Unamuelewa?
Yes, mwelewa kidogo.
Wewe.
Achana naye bwana, tuondoke.
Pakuenda sina, wakunipokea hakuna, machozi yanitoka, tabasamu sina, kila niendapo watu wanitusi, ati sina kwetu, mie mtumishi, mtoto wa watu, nimekosa nini? Hakuna nipendaye, basi niambieni. Oh, nalia, hakuna wa kunibembeleza. Oh, nalia, hakuna wa kunibembeleza. Oh, nalia, hakuna wa kunibembeleza.
Dukani. Kaka eh.
Ah, karibu.
Asante bwana, za siku.
Safi tu, habari yako?
Safi, namba mafuta. Mafuta lita 1, tambi mfuko mmoja na chumvi ni 500 na inatosha.
Haina shida, mafuta hapa.
Song Sound Bami.
Ah, mnambie bwana.
Vipi?
Safi.
Adimu mwanangu.
Mimi nipo mwanangu, ameadimika ndugu yangu.
Nitafuta hela nyingi sina.
Bwana Mangi. Mangi sikia. Hebu kwanza kata vitu vyote vya huyu binti hapa, si unajua?
Amna kaka, asante, mimi nitalipa tu, asante.
Ah, bariki wewe.
Mangi. Wewe hata usijali. Mimi huyu mtoto mimi namlipia, sawa? Si unajua eh?
Amna kakaangu, asante. Kweli siku nyingine utaninunulia, asante.
Hamna. Hamna, usiogope. Yaani watoto wazuri kama nyinyi mpaka wakubwa washaimba, yani vitoto vya 2000 ndio maana unaogopa nini eh?
Amna, asante wewe kakaangu, asante.
Hamna bwana. Wewe jisikie tu mimi naku mambo hivi.
Haya, asante.
Sasa hapo Mangi, hebu nami naomba nisaidie juisi hapo. Sasa fresh eh? Poa. Dada. Yaani
Sasa mbona uongee?
ila yaani
Hivi watu wengine wa ajabu eh. Yaani umenisimamisha hapa na kusubiri ongee neno la maana, kumbe umeongea tu na ongea ongea tu. Toka. Kwenda bana.
Dada, sikia sasa, sikia basi dada.
Imefutika kwangu mazima mama, naonekana koro ati kukupenda imekuwa shida ama mi sina bahati, nabembeleza penzi mwenzangu navunga vunga, sijui ni nini kitu kidogo mwenzangu nabunda.
Niwe, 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 uko guilty. Crossing my mind bila zebra crossing we uko fiti. Jogging my mind every night and morning we uko tricky. Blinding my heart kila damn sioni we, niwe, niwe. First time that I set my eyes on you, nilipagawa.
Yaani bwana nimekuona mdogo wangu. Huu mguu ulikuwa kwako huu. Ah! Wewe dogo malaki hafai. Hafai hata kukumagia mgongo ni hafai kabisa. Mimi nakushauri achana naye.
Tayari mimi nilijua tu. Kwa maana tayari kashakushenyeta.
Kashakushenyeta tayari yani.
Kama wanawake mdogo wangu, utafuta wengine. Sio na ndugu yako, utafuta wanawake wengine, yani achana naye kabisa, achana naye, yani apata kukurubwagia yani.
Tayari mimi nilijua kabisa maana lazima akucharue charue kwa sababu yule jamaa yani nakajua. Sasa blaza mimi sijaja kwa hilo. Sijaja kwa hilo. Sasa blaza sikia, nimepata chombo mpya. Chombo new brand. Yani ninachohitaji hapo mimi yani ni msaada wako tu bro. Yani msaada wako mimi nishamwanzishia tayari, kwa hiyo ni kwenda kumaliza tu ili mtoto aweze kuingia ndani bwana hivyo.
Hizo habari tena nazo, hizo habari tena nazo. Kwa hiyo niende tu kule nikae mazingira fresh ni unyama.
Yani hapo blaza ndo, yani hapo umekuja kwenye point. Mimi ninachotaka blaza ukani si unajua mdogo wako.
Nimekuelewa sasa sikia. Ngoja nielekee mtaani. Wewe mengine naelekea huko mtaani.
Basi fresh, maana mwenyewe hapa nilikuwa nakuja kwako, lakini sasa ngoja na mimi nirudi nyumbani kwangu bana. Poa basi bana bro. Nategemea majibu.
Think of you, ninajifanya juzi nimepoteza imani bila shaka.
Manzi gani tena mara kama manzi piskali. Ah, wewe. Wewe mimi naishi naye. Namsikilizia hapa hapa maana lazima atatokea. Naishi naye huyo.
Macho yanacheka,
Hey dada. Habari yako?
Salama mzima.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Samahani, na kuna kitu nilikuwa nahitaji kukwambia. Unajua mimi ni mwanaume na ni mwanaume niliyekamilika. Kwa hiyo ninavyoona tunda kama wewe, moyo wangu unaenda mbio. Amini, nakupenda sana.
Asa, kwa unavyoona wewe unavyojiona juu mpaka chini, naweza mimi nikaa na wewe?
Licha ya kukupenda, mimi nahitaji ndoa kabisa, sihitaji kukuchezea. Si unaniona vizuri?
Umekaa huko kote jana tu wote kupita mpaka univizie mimi hapo je kuniambia pumbavu wako. Yaani nyie. Yaani tu kama nyie ndio mnaotafutwaga nyie. Aya unakaa pale na nakupenda sasa nataka kuoe. Kwa hiyo unaona kijiji kizima hiki ni mwanamke peke yangu, si ndio?
Hapana, sio kwamba kijijini hapa nimekosa mtu mwingine. Unajua wewe ni bora sana. Isitoshe wewe mzuri. Yaani licha wanasema kwamba maembe mabichi unaweza ukala kwa chumvi.
Hivi Malaki ana nini? Hivi anajivunia nini haswa? Yaani bora kila ninapoenda yeye yumo, kila ananiingia mambo yangu kwa nini? Hili sikubali. Hili sikubali. Lazima nifanye jambo. Yaani lazima nifanye jambo. Sikubali.
Hata wewe bado naweza nikakutumia kwa chumvi. Sogea basi.
Ah, subiri kwanza. Usiniambie nisogee. Watu wenyewe mmekoga ovyo, mmekoga wangu kama nini? Sijui hata mpoje. Ah.
Sikiliza, kosa kama kwangu naweza nikakudanganya.
Mimi sijui lakini nitakutafuta nitakujibu.
Kwa hiyo utanipa jibu?
Eh, ndio.
Kweli? Kanasa huyo.
Macho yanacheka, moyo unalia, macho yanacheka, moyo macho yanacheka, moyo unalia, macho yanacheka, moyo nikimkumbuka wangu maridhia, nikimkumbuka wangu maridhia, nikimkumbuka wangu maridhia, nikimkumbuka wangu maridhia.
Mambo mrembo.
Poa.
Niko na ujumbe wako. Nadhani bila shaka unamfahamu yule kijana ambaye ulikutana naye pale dukani, kavaa koti.
Si yule mwenye vilasi hivi anajifanya kama msanii hivi sijui muni fulani hivi. Eh.
Ya, yule kijana anakupenda sana. Sababu anaelezea mengi juu yako. Ila yeye tu anashindwa kuwasilisha ujumbe, ameamua kunituma mimi ni mbadala wake. Tafadhali naomba mkubalie yule ndugu yangu na muone jinsi anavyoteseka juu yako, anakupenda sana. Yupo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Please mkubalie. Tafadhali nakuomba mkubalie.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nimeshachelewa, mimi tayari nishapata mpenzi wangu. Siwezi kushare na watu wawili.
Jaribu tu kumfikiria kwa sababu kama nilivyokuelezea hapo mwanzo na upendo juu yako. Jaribu tu kumfikiria.
Yaani iko hivi, ni kama tu nilivyokuambia, kwa kweli siwezi. Wewe tu kamwambia imeshindikana.
Mfikirie tu sister, jaribu tu kumfikiria.
Nenda nateseka, nalia na njia, nenda nateseka mimi, nalia na nenda nateseka, nalia na njia, nenda nateseka, nalia na siku zitafika kukugeukia, siku zitafika kukugeukia, siku zitafika kukugeukia, siku zitafika kukugeukia. Wajahangaika uliye na njia, wajahangaika uliye na njia,
Vipi dogo?
wajahangaika uliye na njia,
Safi. Yaani Malaki ndo kunifanyia mimi Malaki.
Sikia, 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 njoo.
wajahangaika uliye.
Kaa. Nishakwambia achana Malaki, Malaki wako wengi. Shida nini dogo? Eh?
Haiwezekani, yani haiwezekani, haiwezekani mimi kila ninapokanyaga yumo, kila ninapokanyaga yumo. Lazima nimfanye kitu kibaya mimi nakwambia, lazima. Haiwezekani.
Hizo jaziba dogo. Hivi unajua nilipofika kwa yule mwanamke nimeongea naye nini? Eh? Unajua nimeongea naye nini? Sasa nikwambie, yule mwanamke tushachelewa. Tushachelewa. Amesema na mtu wake na wanapendana kwa dhati.
Tayari nilijua tu, mimi nilijua kwanza nilivyo wakuta tu pale, mimi nilijua kabisa wazi kabisa, nilijua. Sasa mimi nakwambia Malaki namfanya kitu kibaya sasa hivi. Sikanajifanya. Sasa hivi bwana, yani dawa yake ni ndogo, nataka nimtafutie mganga mmoja alimaarufu sana yule.
Ehe, hapo kwa mganga hapo. Kuna
Yaani nimfanye kitu kibaya yule. Nimpoteze kwanza kabisa kwenye ulimwengu. Yaani
mganga namfahamu hapo nyuma. Twende nikupeleke.
nakwambiaje kama ni kweli bro, mimi nakwambia Malaki nampoteza kwenye hii dunia. Mimi nakwambia haki ya Mungu walai.
Una
Unalia nini mchumba? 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 Ikanga kupata mchumba. Unalia nini mchumba? Ngulawile ng'anga kuchiwala. Ngulawile ng'anga kuchiwala. Ngulawile ng'anga kuchiwala. Ngulawile ng'anga kuchiwala. Ngulawile ng'anga kuchiwala.
Sikiliza mdogo wangu, tunapokwenda ni kwa mganga. Malengo yako yote ya nyumbani tuliza.
Ngulawile ng'anga kuchiwala.
Haina shida bro, yaani mimi ninachohitaji ni kumpoteza Malaki tu.
Ngulawile ng'anga kuchiwala. Ngulawile ng'anga kuchiwala. Ngulawile ng'anga kuchiwala.
Mela mela e dajile kulomba mwana mela. Mela mela we dajile kulomba mwana mela. Ili na ili mpe mwalipe. Mela mela we dajile kulomba mwana mela. Mela mela we dajile kulomba mwana mela. Mela mela we dajile kulomba mwana mela. Ili na ili mpe mwalipe. Karibu kijana. Karibu. Vua viatu huko, vua viatu, usiingie na viatu huko. Bela bela we twajile kulomba mwana bela. Bela bela we twajile kulomba mwana bela. Karibu kijana. Karibu karibu hapa hapa. Bela bela we twajile kulomba mwana bela. Bela bela we twajile kulomba mwana. Vijana.
Karibuni, karibuni sana. Ongeeni shida yenu, ongeeni shida yenu haraka haraka hapa. Wakuu wanawasikiliza. Ongea shida yenu.
Nimemleta mdogo wangu ana shida, ana matatizo makubwa sana. Hivyo nilikuwa naomba msaidie.
Ongea mwenyewe shida yake. Ongea mwenyewe shida yake. Namsikiliza, niko tayari kumsikiliza hapa.
Bro, mbona mimi nimeshindwa kuelewa, mbona mazingira yenyewe kwanza mageni, kilinge gani cha hivi brother? Kwanza kichafu chafu. Wewe unaona sawa kabisa kunileta hapa bro?
Unasahau mizimu. Unasahau mizimu kijana. Nakugeuza mbuzi sasa hivi mimi.
Mdogo wangu, mambo yangu yote yanaenda kwa ajili ya huyu mganga. Hivyo usimdharau mganga. Tafadhali naomba msaidie mdogo wangu, tafadhali sana nakuomba msaidie mdogo wangu.
Shida yako kijana. Ili na ili mpe mwali mpe. Ongea kijana shida yako. Hapa umefika na kusaidia vizuri kabisa. Ongea shida yako kijana. Ongea.
Mganga, shida yangu mimi kuna kijana hapa mtaani ananiingilia sana kwenye mahusiano yangu. Yaani kuna mahusiano yangu ya kwanza kayavurunda. Haya ya pili naye anaingia, kwa hiyo ninapokanyaga naye yumo, ninapokanyaga naye yumo. Kwa hiyo mganga, mimi nataka tumpoteze kabisa hapa duniani, asionekane kabisa. Maana ananikera mimi.
Kijana, unataka kumpoteza kabisa mwenzio.
Nataka nimuue.
Unaweza masharti kijana.
Mganga naweza, mimi naweza mganga, mimi naweza.
Sasa kijana, nahitaji uniletee ng'ombe watatu na mafuta ya mzaituni. Ukifanikisha hilo kijana, kesho tu unahudhuria msiba wake. Fanya hivyo kijana.
Umeona mdogo wangu? Kwa haya masharti anasema mganga, hatuwezi kumwangamiza yule kijana. Mimi nachokuomba mdogo wangu, ongea na mganga, tubadilishe kitu cha kumfanya. Tumfanye awe bubu. Sio, umenielewa?
Yaani wewe mganga ataweza, yeye anaweza kutoa hizo ng'ombe 40 mganga.
Unasahau mizimu kijana. Unasahau mizimu.
Hamna, basi hamna mganga, hamna. Sasa mganga basi sawa, kama alivyozungumza blaza hapa, basi tumweke bubu tu mganga. Mimi nataka kuua kabisa yani. Ah.
Sawa sawa kijana. Hilo swala dogo sana. Kumfanya bubu ni swala dogo sana. Cha msingi tu kuzingatia tu masharti kijana. Sasa nakupa dawa kijana.
Tawile.
Nakupa dawa kijana.
Tawile, tawile.
Hii dawa ni kiboko.
Tawile.
Dawa kiboko kabisa hii kijana.
Tawile.
Sasa hii hapa. Hii hapa, shika hii. Hii hakikisha unaenda unamwekea kwenye kinywaji cha aina yoyote ile.
Tawile, tawile.
Huyo mwenzio huyo kijana huyo unamwekea kwenye kinywaji hiyo dawa.
Tawile. Tawile.
Na hii hapa hakikisha unaenda unaifukia yani kwenye jalala.
Nishaogelea sana majalalani mganga.
Umeona? Ehe, usikosee. Usikosee kijana.
Tawile mganga.
Na hii hapa hii ya mwisho sasa. Hii ni kwa ajili ya yule mwanamke.
Tawile.
Hii unaenda unafukia barabarani kwenye njia ambayo anapendelea kupita yule mwanamke.
Tawile mganga.
Akisharuka tu hii dawa hii, mambo yameisha kabisa, unampata kijana.
Tawile.
Asante sana kijana. Ila sasa ukishafanikisha usisahau kurudi huku.
Tawile mganga.
Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Unaweza ukaenda. Ile na ile pe mwali pe. Ile na ile pe mwali pe. Ile na ile pe mwali pe. Bela bela we twajile kulomba mwana bela. Bela bela we twajile kulomba mwana bela. Bela bela we twaji.
Whoa, whoa. Yeah. Na, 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 na. Hello mami, mbona hatuelewani? Umebadilika tofauti na zamani. Unatoka asubuhi, unarudi jioni, nikicheki mezani hata chakula sioni. Umebadilika tofauti na zamani, umebadilika tofauti na zamani. Nini shida?
Hivi kwani kwenye hii njia kuna mtu anaweza akawa anapita kweli? Maana mazingira haya ndio safi sana mazingira haya. Hebu Mwenyezi Mungu. Huyu jamaa leo lazima nimpate.
Sikia baby, maisha kupanda na kushuka. Sikia baby we, maisha kupanda na kushuka. Umebadilika tofauti na zamani, umebadilika tofauti na zamani. Nini shida? Nini shida? Nini shida? Niambie, nini shida? Nini shida? Nini shida?
Nataka nimuonyeshe huu ndio ubaya ubwege au ndio ubaya ubwela. Atajua ajui tu. Akijichanganya tu. Hakuna aliyeniona. Ubaya ubwela, ubaya ubwege, ubaya ubwela, sijui. Ubaya ubwela, ubaya ubwege. Kwenye 18 tu za muhimu.
Ah! BK! Hicho kinaombeka hicho. Kinaombeka hicho.
We, hii kitu cha jembe hiki utakila kwa macho tu mwanangu. Hiki yani haulambi kitu hapa mwanangu. Hiki mwanangu kwanza na kazi nacho mimi mwenyewe mwanangu. Yani hapa ni ubaya ubwela, ubaya boya. Ulambi kitu baba, yani ulambi kitu.
Ah, hapo tunashenyenta wote hii.
Oya, hiki kitu cha jembe.
Jembe baba.
Hiki mama ulambi kitu.
Sikia.
Tulia.
Kuna ndugu yangu, watu wanaovuta sigara na wanaopiga shisha wanagongea. Sembuse kijembe ndugu yangu.
Ah, sema wewe mwanangu unazingua sana mwanangu, lakini hamna shida mwanangu, sema shika mwanangu. Wewe ni mwanangu wa faida wewe, eh? Gonga mwanangu, sasa sikia. Gonga ikiwezekana usiniachie hata kitu, wewe kunywa tu. Mimi nitaenda kununua nyingine dukani, si unajua? Mwanangu wa faida.
Kwa hiyo mwanangu yote umenigea.
Ah, wewe kunywa tu mwanangu, kitu cha jembe hicho mwanangu, hata usiwaze mwanangu.
Nimalize yote.
Ah, wewe kunywa tu mwanangu. Mimi nitaenda kununua.
Yenyewe. Mwanangu inakwaruza.
Ah, kawaida mwanangu, si unajua eh?
Energy.
Kitu cha jembe hicho baba.
Jembe. Inapalia.
Cha jembe.
Au sio? Bora nikate tena.
Sasa unasikia mwanangu? Mimi basi tutaonana, ngoja nifikie hivi mara moja. Tayari. Mungu anipe gunia la chawa nijikune. Tayari, tayari. Mbwembwe zote nione. Masi anajikutaga yeye ndio mjanja. But is it killer.
Yeah, Nelo TZ. Kunidhalilisha, kujifanya nantisha, shazoea kalenda tomorrow, huchoki kundanganya, huogopi kundanganya, uongo, ila moyo unatulia naye, kuyastiri madhaifu yake mpaka pale atakapochoka E mwana sifa kidume ni kwa na fedha, sasa hivi ananiona rofa, utu wangu heshima yangu, afu ni mbaya shawazi kuleta mafumba
Za saa hizi. Toka lini ukawa bubu? Mimi hapa sijaja kunichezea ndugu yangu hapa. Mimi shida yangu hela. Nikasuke mwenye nywele yangu hivi. Nataka nikasuke. Na sitaki utani. Usinijue, usinitafute. Sika umenielewa? Na ninavyoondoka hapa, usije ukaja ukanitafuta tena. Umenielewa wewe? Kwa heri.
narudi kwa mama, nyumbani siawe, narudi kwa mama, kwetu kuna shida nyingi, narudi kwa mama, mama. Yasijeniwae, yasijeniwae,
Malaki mama. Mimi sina kusalimia. Hii iwe vipi? Yaani nimetoka huko mimi niacha kazi zangu nimekuja kukuambia jibu lako hapa najifanya wewe bubu. Bubu umekwanza lini nakuuliza wewe? Toka bana hapa. Mimi nakwambia mambo ya maana unajifanya bubu wewe. Wewe bubu tangu lini? Yaani unajikuta chizi wewe. Mwenzako nimevurugwa. Nimetoka huko mimi nimeacha kazi zangu nimekuja kuongea hapa na jana naongea mambo ya maana unajifanya bubu wewe. Bubu umekwanza lini? Sasa unajizima data. Kaa hivyo na bubu wako. Ngoja niondoke zangu.
nimekosa idhini kwake, mapenzi ajali, seksi mwaka di mwaka, ndefu ratiba haya, nimekosa idhini kwake, mapenzi ajali, kujificha ficha nje huku ndani nauza, nshachoka kisichoridhiki kiriki na washo viriviri sifichi kwetu siawa, kama umenichoka narudi kwa mama. Mama, kwetu kuna shida nyingi, narudi kwa mama. Shida nyingi nyumbani siawe, narudi kwa mama.
Dada huyu.
Karibu mdogo wangu.
Haya, asante maya za kwako.
Za wangu safi, sijui uko kutoka.
Na mimi kwangu salama kabisa. Na mwenyewe umekaa umetulia mwenyewe.
Unakula gembe?
Nakulaga lakini asante maana nipo tupu. Hivi dada nikuulize swali. Kwani kaka huko akoje?
Wakoje?
Nimekutana na mkaka sijui ndo anamuita Malaki, sijui Malaki.
Mdogo wangu mimi mkaka namjua.
Kanitongoza. Siku ile namfuata ndugu yangu nimpe jibu lake, anafanya kama bubu. Namsalimia anafanya yaani namuongelesha, yaani anajifanya bubu eti.
Namjua. Ndio tabia yake, ndio tabia yake. Ulikuwa kumbe ulikuwa hujui. Shogangu simkubalie. Kama ameenda akakutongoza usimkubalie. Cha pili ni mbaili hatari. Hapo umeona kakufanyia hivi kajifanya kaka bubu, shida yake haija unaenda kumwomba hela. Upo mama? Sasa wewe jifanye sije ni kwanza mbaili, uje ni mbaili. Mbaili hapo hela hana. Sasa endelea. Huo ndio ushauri wangu tu, usimkubalie.
Yaani kumbe jamani ndio ipo hivyo. Bora hata uniambie shoga yangu bali nilikuwa sielewi ningeenda kuyakanyaga. Yaani, wala penyewe ninachelewa tu. Wewe nataka yani hapa nikikutana naye, yaani namwambia asiniongeleshe tena.
Shogangu iko ndio chokiacha. Mimi ndio ushauri wangu. Kiendekeza mama, utakoma. Usije ukaniambia tena kwa ushauri, kikikukuta jambo usije ukanifuata.
Yaani hapa wenyewe ngoja niondoke zangu maana nimeagiza hapo dukani.
Ah, salimia huko.
Asante shoga yangu. Haya, kwa heri.
Ah, poa. Kwa mshenzi eh. Mimi sija ananionaje? Kaona kanichokamika na kumtongoza ndugu yangu, mdogo wangu kabisa. Anionaje huyu? Sasa nitamkomesha, muache. Huyu ngoja. Tutakutana naye tu.
Yeah.
Subiri.
Oh, na, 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 na. The best family. Yeah, yeah. Yeah. Hello my friend, cool down. Kuna kitu nataka nikwambie. Moyoni.
Najua Mimi najua. Yaani huyu mtoto nje lazima apite. Lazima apite tu. Na akipita tu hapa leo. Ha. Leo ndo tutajua tujue leo baya ubwegi au baya ubwela. Itoni chafu yani.
Ah.
Si Malaki huyu.
Abe.
Domo zege,
Haya.
domo zege, domo zege, domo.
Sauti yake.
Kuna muda unakuta ameketi anajiliwaza jinsi ya kujeleza, anashindwa nakiona tu anacheka cheka, anacheka kama taira, kama taira.